Sasa ni jioni, jua linazama.
Abaganga ntabamanyile nalolela kwa wamwitu, nalolela kwa wamwitu. Abaganga ntabamanyile nalolela kwa wamwitu, nalolela kwa wamwitu. Abarozi ntabamanyile nalolela kwa wamwitu, nalolela kwa wamwitu. Kumekucha. Ah, hii ndo wenyewe. Abaganga ntabamanyile nalolela kwa wamwitu, nalolela kwa wamwitu. Abaganga ntabamanyile nalolela kwa wamwitu.
Wewe.
Tusikilize sawa mganga. Ole wako tukute hii dawa ni ya uongo. Umeliona hili bisu? Nitakuja hapa, nitakuchuna ngozi yako niiweke ndani kama pambo. Nadhani utakuwa umeshanielewa mganga. Tunaweza kwenda.
Kimeumana, najua kimeumana. Leo kazi ipo.
Hey!
Tunakichafua.
Mai we. Nafwa mwe bantu mwe.
Anayebisha ananyosha mkono, jifanya unajikuna.
Maiweyo.
Umekuwa ukipata changamoto Ya kukutana na mafundi wa kuchomelea milango ya chuma
na madirisha ya kisasa yenye ubora wa hali ya juu.
Sasa Mbeseni ni jibu lako. Tunatoa huduma za kuchomelea, bila kusahau Mbeseni Wedding tuna jenereta za kisasa zenye
nguvu zaidi.
Tunapatikana Igamba Getini. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Namba ya Voda 0768 44 64 76 na namba ya Tigo ni 0673 44 64 76. Njoo tukuhudumie kwa huduma bora na kwa bei nzuri. Maelezo utayapata ofisini.
Unacheza na roho za watu au? Unataka tufe? Unataka tufe?
Tunakichafua.
Unakumbuka tulikuambia nini siku ile? Nusu mwanangu, nusu amkatekate na mapanga hayo. Hivi unajitambua kweli wewe mganga wewe? Tunatakiwa tumuonyeshe kwamba mpaka dunia itushangae sisi.
Huu mkono nimevunjwa kwa sababu yako. Kwa sababu ya dawa za kijinga jinga. Oye. Unakumbuka mara mwisho nilikwambiaje? Nilikwambia nikija nikuta dawa ya uongo, taichuna ngozi yako nibandike geto yani. Oye. Usicheze na roho za watu.
Ulitupa dawa ya kijinga sana. Inatakiwa leo tukuonyeshe. Tulituona sisi ni akina Meto au sio?
Oya. Zai. Kwa leo siko poa.
Inabidi umfundishe huyu.
Nikipona nitakurudia. Hiyo ngozi yako taichuna niiweke geto kama pambo la ngozi ya chui ama simba. Zai, tuseme.
Siogopi. Tena wangenitishia tu kidogo, ningewafanya kitu kibaya. Siogopi tena, mngenitishia tu kidogo, ningewageuza kuku. Kale kabinti niliomba mshenyento siku ile kalininyima, leo ningekageuza kuku, ningeenda kupiga kitoweo. Mimi mwenyewe najikubali sana, najikubali. Sasa hapa ngoja niende kilingeni nikafanye mambo yangu. Ah, vitu vyangu hivi ndio vinafanya niishi. Hapa ni kwenda tu kilingeni. Mpaka nimesahau na njia sio huku, kumbe ni huku. Mmenichanganya sana.
Mpenzi wangu naahidi kuwa kama bahari inayopokea maji ya mito bila kukinai. Mpenzi wangu naahidi sitokinai pendo lako, nitalipokea na kulienzi milele. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nime
My love, kiukweli tangia niwe na wewe na enjoy sana, nafurahi sana, na kinachonifurahisha zaidi ni kukuona pale unapotabasamu. Manake umekuwa tofauti sana na wewe niliyekujua mwanzo.
Ulikuwa mtu wa mawazo kidogo tu kulialia peke yako njiani. Sasa na enjoy, kiukweli unanifurahisha. Na enjoy sana.
Hata mimi nakupenda sana. Siwezi kukaa mbali na wewe. Hata nikiwa nimekaa, nimetulia, nakuwaza wewe. Najua kwa ninavyokupenda, sijui kama kuna mtu anaweza akatutenganisha. Maana.
Tumshangilie kabisa kwa dhati.
Anayebisha ananyosha mkono, jifanya unajikuna.
Tunakichafua.
Hili lazima lifike.
Pole sana. Najua umepatwa na hofu. Pengine leo mabangi yake amemkolea huko.
Mikono tumshangilie kabisa kwa dhati.
Anayebisha ananyosha mkono, jifanya unajikuna.
Kamanda. Unakumbuka hii? Brother, takuchoma na visu. Watakuwa wewe. Kichwa changu serikali. Natia huruma mwenyewe. Kama sio wewe. Eh? Hii dunia hii. Uhu. Umekuwa kama amigo sasa. Wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani na kusema utuache kama tulivyo, sababu wewe ni bingwa wa maisha. Amigo, amigo. Anatia huruma. Wewe ungekuwa unakuwa mstaarabu, unafanya kazi zako vizuri, ndo una enjoy maisha. Ukienda dukani unanunua energy, unakunywa, unatuliza. Sawa? Unatuliza mtima, unatafakari ya kesho, kufanya kazi, sio kukwapua. Sawa? Wewe ndio ukienda kuoa kwanza, baba mkwe anakuuliza, kijana, unajishughulisha na nini? Unajua kazi za kujishughulisha? Kuzibua vyoo, kubeba takataka. Nyie ndio wanawauliza, kijana, nataka kuoa binti yangu, unajishughulisha na nini? Mtu mstaarabu kama mimi, ukienda ukweni wanakuuliza kwamba mkwe, unafanya kazi gani? Kuna kazi na shughuli. Anaweza akaku usiniangalie vibaya, hebu pisha huko niingie ndani. Pisha. Huna hata nguvu. Pisha. Takuchoma na bisu. Kata kiu ukiwa salama.
Tumshangilie kabisa kwa dhati.
Anayebisha ananyosha mkono, jifanya unajikuna.
Sina muda huo, sina. Au nikugonge. Kaoga. Shenzi kweli wewe. Fanya kazi.
Umekuwa ukipata changamoto Ya kukutana na mafundi wa kuchomelea milango ya chuma
na madirisha ya kisasa yenye ubora wa hali ya juu.
Sasa Mbeseni ni jibu lako. Tunatoa huduma za kuchomelea, bila kusahau Mbeseni Wedding tuna jenereta za kisasa zenye
nguvu zaidi.
Tunapatikana Igamba Getini. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Namba ya Voda 0768 44 64 76 na namba ya Tigo ni 0673 44 64 76. Njoo tukuhudumie kwa huduma bora na kwa bei nzuri. Maelezo utayapata ofisini.